We join you in prayer. We'll continue to pray for you even as we live. And Your Excellency, as the area member of parliament has said, I know for a fact that my brother, Honorable Rigathi Gachagua, Deputy President, did approach me when I was also chairman budget for the Sagana Water Restoration Project. And it is indeed true. We lost that money from our budget, na watu wa Mathira wakaachwa bila maji. Na sababu ni mashemeji wangu Mheshimiwa Rais, ningeungana na Mheshimiwa wa Mombi kuuliza ya kuwa ikiwezekana ile pesa ilitolewa kwa budget, iwe ni barabara, iwe ni wa maji, sababu Mheshimiwa Deputy President wetu Honorable Rigathi Gachagua alikuwa rafiki yako, tafadhali, because as our moderator has said, moderator, even us in the political class, we only separated for a moment so that we are able to operate and restore the hope of millions of our people. And I want to assure your moderator, having separated, we are now together operating on the economy of our country under the able leadership of our president and our deputy president. And I want to assure you and the people of Mathira and the people of Kenya that indeed we shall endeavor to ensure that all the stalled projects, be it in the Mount Kenya region, in Mathira, in Nyeri County, in the entire country that has stalled, I am certain under your able leadership, Your Excellency the President, we will be able to kickstart all these projects and move our country to the next level of prosperity. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais na moderator wetu, nitaomba radhi Mheshimiwa Rais, sababu tunao kikao cha bunge masaa ya saa 8:30 na tutaomba tuondoke bila kukaa sana, wakati nikimwalika kiongozi wa wengi katika nyumba la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, our majority leader, ili awajulishe senators walioko. Ndĩrenda gũthiĩ andũ aitũ Nairobi, President witũ ena wĩra, deputy e wĩra, niĩ no nitarĩ ndĩrona wĩra wa majority leader, nĩguo ndĩrenda gũthiĩ gũtetera kũrĩa bunge. Koguo mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na ndĩ na ma twanyitana na Ndindi Nyoro na njamba ici ingĩ ciothe, thirikari ya Mheshimiwa William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ kũnyita thing'a na ĩgacĩre na ĩcokie riri wa matũra maitũ ũrĩa ũrorĩte. Kwa hayo mengi, asante na Mungu awabariki. Mheshimiwa Aaron.
Thank you. Your Excellency, the President, First Lady Mama Rachel Ruto, Your Excellency, the Deputy President, the Honorable Rigathi Gachagua, together with your spouse, Pastor Dorcas, the Gachagua family, leaders who have joined us here today, together with all distinguished mourners, ninaomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na viongozi wengi, Your Excellency, from the Senate that have come to pass also a word of condolence from the various counties to the family of our Deputy President. So before I speak and share maybe a small word on their own behalf, I'd wish first to recognize them so that I can introduce them, then we can conclude on our part as a Senate. So all senators together, of course, they'll be led by our senator for Nyeri, where we are. Wahome, ninaweza kuibia dakika moja kwa ile yangu. So wewe kuja usimame hapa. Then the rest of the senators, wale ambao wamekuja hapa siku ya leo, just be upstanding, then I will introduce you from where you're seated. We have Senator for Kiambu, Senator Karungo Thang'wa, lift up your hand. We appreciate him. Then we have from Uasin Gishu, Senator Jackson Mandago, wave to the crowd, former governor, but now senator. We have there are quite a number of people standing, and I'm not sure they are senators. Yeah, please resume your seat first. Then we have Senator Kipchumba Murkomen, Senator for Elgeyo Marakwet, still in the Senate, but on transit elsewhere. I'm not sure if it's a better place, but according to him, he's happy to head there. So, Your Excellency, I'll request that we allow just for 1 second Senator Wahome Wamatinga, Seneta wetu wa Nyeri aseme jambo, alafu nitamalizia kwa niaba ya maseneta wetu. Karibu, Senator.
Thank you very much, Majority Leader. Your Excellency, the President William Samoei Ruto, First Lady Rachel Ruto, Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, and Second Lady Dr. Pastor Dorcas Rigathi, mabibi na mabwana, the House of Clergy, all protocols observed. Yangu ni machache sana kuleta rambirambi kwa jamii ya Gachagua. Jack namjua kutoka miaka mingi na tumekuja hapa kufariji nanyi. Your Excellency sir, mine would also to congratulate you on this important day kuja kusimama na sisi watu wa Nyeri, watu wa Mathira. You've always worked with us and we promise we'll stand with you. Kuna mengi leo tutaongea machache na tunapoendelea, Your Excellency sir, asantini sana kwa kuchukua kiongozi kutoka hapa kwetu Rigathi Gachagua. Asante sana, Your Excellency sir.
Thank you. So, Your Excellency, the Deputy President, on behalf of the Senate of the Republic of Kenya, I want to pass my sincere most condolences, and on behalf of all the senators as well, to you and to your family for the loss of your dear brother, together with the rest of the family. We give you our condolences. We give you our prayers. May God grant you strength during this time of extreme difficulty. You know, Your Excellency, the Bible in Psalms 35 reminds us that though weeping may endure throughout the night, joy comes in the morning. I want to assure you that perhaps maybe you may be feeling a little bit down, that for the last few visits that we've come to this particular village of yours, as your colleagues, it has been during such moments of difficulty. But when we trust and believe in our God, I am sure very soon we shall come back to this village to a celebration and celebrate something amazing that God will have done in your life and to your family. So pole sana. Secondly, just in quick succession, I want to give our assurance to you and to the President that as the parliamentarians, we from Kenya Kwanza and Parliament generally, as an institution, we are ready to work. The reason why we are rushing out of this function immediately is that today is our first official sitting where we begin to transact business. I want to give you assurance that all the promises that you made to the people of Kenya during the campaign time, we as members of parliament, we are ready to begin work and ensure that we pass laws that shall transform the lives of our people. We shall ensure that the laws that we passed are just and not for the benefit of single individuals, but for the benefit of the welfare of all the people of Kenya. That business where back in the day laws were brought to parliament, quickly hurried for the benefit of a select few, that is history right now. Under your guidance, you've told us that you want to build a government that is of the ordinary people. As a majority leader in the Senate, I assure you that every law that shall be passed on the floor of that house, the number one thing that we shall be checking out is how is it beneficial to the ordinary people of Kenya. That will be our first consideration, Your Excellency. In concluding, Your Excellency, the Deputy President, kuna jambo tu moja ambayo ningependa niseme. Unajua Biblia in Psalms 23 inatuambia God prepares a table for us in the presence of our enemies. Sasa mimi naona maneno kidogo kidogo kwa magazeti kukuhusu. Mimi naona hawa ni wale wajaamini kwamba God has already set you in the table of kings. Wamezoea ati wewe ni mtu tu hivi hivi. Sasa wakikuona when you're seated with kings, wanaanza kukukosoa na mambo kidogo kidogo. But we want to assure you that as your friends and fellow supporter leaders, be calm. You have always proved your critics wrong. You know, you remember when you were mentioned and named by Kenya Kwanza as the running mate of His Excellency the Deputy President. Wengi walisema, "Hey, huyu kweli atawezana?" In fact, I remember just before the debate walikuwa wanaandika mambo mengi, lakini wakati ulienda debate, si ulirarua mtu mpaka akapotea kweli kweli. Sasa hao wenye wanaongea kwa magazeti ati Rigathi anachoma, anafanya nini, kama kusema ukweli yako ile unasema kuhusu vile Kenya iko ndio itafanya Wakenya wapone, wewe choma kabisa. Hiyo ndio sisi tunakuambia. So keep calm, Riggy G, we are proud of you. Na niambie tu your boss kwamba, and I told you this the other day, many people are confusing that.
In Riggy G to think that it means Governor Kahiga to come and pass his message and perhaps recognize the governors that are here. Karibu, Governor. Thank you.
Kongoi Cheruiyot. Thank you very much, Senator Cheruiyot. Unajua sijazoea hii mambo ya kukuita the fifth president of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto. And when I say that, I give glory to God. Our First Lady, Rachel Ruto, my brother, our son, the son of Mau Mau, and now the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, and your spouse, the Second Lady, Pastor Dorcas Gachagua, all protocols observed, ladies and gentlemen, hamjambo. Kabla niseme maneno, nataka ni watambue wale magavana wako mahali hapa na Mandago wasisimame. Najua anaweza simama akifikiria bado ni governor. I want to see the governors here. I thought I have, yes. Just come in front kindly so that I can see all of you. Kuna kule nyuma sioni vizuri. Please come, please come, please come. Please come. Please come. Thank you very much. Yeah? I know, I know. I know we also have deputy governors. Deputy governors, please come and on this side. We want to finish this thing very, very quickly. Kindly. Oh, yes. It's okay, it's okay. Thank you very much. So I want to, on behalf of the Council of Governors and on behalf of the chair, introduce we have His Excellency John Muchiri from Nairobi, the Deputy Governor of Sakaja. We have also Moshushu, the Deputy Governor of Kajiado, and currently he is the chair of the DG's Forum. This is David, the Deputy Governor of Honorable Waiguru from Kirinyaga. Governor Kang'ata wa Barua, si mnamjua kutoka Murang'a. Tuko na ndugu yangu, the Governor of Laikipia, Joshua Irungu, yuko hapo. Our sister and a powerful lady, Cecily Mbarire from Embu, Her Excellency. Then we have Ken Lusaka at the end there, is not Ken Lusaka, who is our governor in Bungoma. And then we have Dr. Kiarie Badilisha, the governor of Nyandarua. I deliberately left Governor Sang because he is our whip and I don't want to be whipped. Governor Sang from Nandi. And as you stand there, allow me to read this condolence message from Her Excellency Governor Waiguru on behalf of the Council. The President of the Republic of Kenya, the Deputy President of the Republic of Kenya, H.E. Rigathi Gachagua, the family of the late Jack Reriani, please accept our deepest condolences. Excellency Governors present, Senators present, members of the National Assembly present, members of the County Assembly present, the clergy, all protocols observed, ladies and gentlemen. The Council of Governors joins the family of our Deputy President, H.E. Rigathi Gachagua, in mourning his eldest brother, Jack Reriani, a patriarch and a true loyalist at heart. It is extremely disconcerting knowing that today we lay to rest the leader, a man who took up the mantle of raising his siblings to ensure that they attained their greatest potential. We who are here can attest that through his stewardship, this family has produced a governor and now a deputy president of the Republic of Kenya. Ladies and gentlemen, it is said that still waters run deep. The late Reriani was a gentle yet very generous soul, a caring, responsible, and dedicated family man who always offered wise counsel when called upon. This brilliant man and a gallant son of Nyeri County was passionate about the economic transformation Of this community and the country at large. This can be showcased in the many projects he spearheaded, especially in the agricultural sector. Ladies and gentlemen, while losing a family member may be inevitable, nothing ever prepares us for their profound absence, and it takes time for the heart to fathom such great loss. A father is a pillar of strength, wisdom, and support and joy. He is a mentor and a template for his children to forge who they become. The late Jack was a father to many. He set a good example not only for his children, but also this community at large. I truly hope that those he mentored will carry on his legacy. A famous writer wrote and said, "I would define a leader as a person who puts the welfare of the group above himself." It is the same thing with fathers. Even though he has left a gap that is hard to fill, we must strive to uphold the values he advocated for, especially that of selflessness and humility. Ladies and gentlemen, as I conclude, I know that Jack will be dearly missed as an exemplary leader who had great vision of development and progress. He is now going to take his rightful place in the long line of extraordinary leaders in his family and this community. On behalf of the Council of Governors and all the 47 county governments, I convey my heartfelt condolences to the family, friends, and relatives of the late Jack Reriani and to all the Kenyans who share in this pain and grief. Allow me to finish my remarks by quoting the words from the Bible. In Psalms 34:18, the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. To the family of our Deputy President and all loved ones, may the Almighty God comfort you, and may the soul of Jack Reriani rest in peace. Thank you, and God bless you. Thank you very much. Thank you very much. So just, I may say one word and say, I want to welcome on behalf of the county of Nyeri all of you who have come from outside this county. And beyond everything else, I want to thank the clergy for coming to stand with us today and even over the 10 days. All we want to say is to His Excellency the President and to the Deputy President, Nyeri is a county in peace. Nyinyi fanyeni kazi, fufua uchumi, pambana na hii yale zile shida ziko. Nyeri, we are okay with you. We will be holding fort na msiwe na wasiwasi, Your Excellency the President. Huyu tulikupatia, tukakuambia enda naye, tumeshikilia upande huu, and we shall do our level best. The only thing we want to say is this, and I want to say it standing here. Hawa akina Wanjohi na hawa watu tunaona wanazunguka, msituharibie rais vile Uhuru aliharibika. Hataki kuchukua simu zetu, hataki kuongea na sisi. Muachane na rais, ni wetu. Tunasema hivyo. Allow us access to our president the way we used to have and we have always had. Let me finish by saying this, that we will continue to support His Excellency the President unconditionally. Tunasikizana? Tuachiliwe, tuwe na rais wetu, tuwe vile tulikuwa tumezoea. With that, ladies and gentlemen, nawaomba nyote mnisaidie kumkaribisha aliyekuwa zamani naibu wa rais ambaye sasa tunamuita Earthquake, yule si mwingine bali ni Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi.
Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, the First Lady, Madam Rachel Ruto, the Deputy President, Rigathi Gachagua, Madam Dorcas Gachagua, Your Excellency, the entire Gachagua family, and the clergy, members of the congregation. Mine will be very brief because a lot has been said. But let me just say that when Kimani Ichung'wah was introducing some of the leaders here, he focused a lot on those who may still be within Parliament. But let me take this opportunity to acknowledge a few others who Been nominated by His Excellency the President to serve away from Homa Bay. That is testimony to the President's commitment to serve all parts of the country. Who is there? Madam Bore Florence. Thank you. I think that is, she's going to take care of our labor matters and others. Thank you so much. We have Honorable Governor Salim Mvurya from Kwale. He'll be taking care of our natural resources in many ways. Thank you so much. I have there Speaker stroke Attorney General, Justin Muturi. Thank you so much, Muturi. The Iron Lady this side, Madam Alice Wahome. Thank you. She'll help in dealing with the water crisis that was mentioned. A man who is very good in matters of trade, Mheshimiwa Moses Kuria. Now, there's somebody standing there. I need help there. Penina Malonza from Kitui. Thank you, Penina. And right here we have Linturi. Mheshimiwa Linturi. Thank you so much. Your Excellency, let me just take this opportunity to immediately convey on behalf of my colleagues here heartfelt condolences to the entire family of the Deputy President and Jackton, who has left us. We can only say that God gives, God takes. May you be consoled completely, thoroughly, and over time by none other than God Himself. Finally, I just want to say that I was very happy to listen to the sermon of the moderator, Reverend Jesse Kamau. I want to admit to one thing, Reverend, that your wit in delivery still remains. It has not waned over time. You have done a very good job. We have listened to you, and we shall take your wise counsel as we move forward. Finally, let me just say that we are all here happy, at the same time bidding farewell to our brother, happy because God has his own way of consoling. In the middle of the election, we were here to console with Gachagua and family after they had lost a brother. Little did we know that we'd be talking here again, although in a sad moment, but with him as our deputy president in the Republic of Kenya. So God has his own ways of taking and also of mending. Tunamshukuru sana. And Bwana Deputy President, we shall stand with you as is necessary and as we move forward. Kwa hivyo, tuko na wewe kabisa. Your Excellency the President, this is a terrain you know so well. These are your people. They have done us proud. They voted to the man. Inaitwa nini? Turaku? Turaku, Turaku. Si namna hiyo. Walitoka Turaku, Turaku. So they have shown us what to do next time. Hata sisi tutasimama imara so that we can quickly rebuild our country, which has got a lot of challenges, but under your stewardship, we shall be able to overcome these challenges. So nakomea pale kwa sababu ni mazishi, tusiongee sana na tuseme kwamba Mungu alinde taifa letu. Your Excellency, the Deputy President, kindly step forward so that you can speak to this congregation and then invite the President. Thank you.
Thank you very much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, Your Excellency, the First Lady, Mama Rachel, our past moderator, the Most Reverend Dr. Jesse. Kamau, the House of Clergy, the family of my late brother, Mama Kevin, Stephen, and all the rest of our people, and all the people who have come here. God is good, and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yetu asifiwe tena. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Nĩ mũkire kumagaria mũrũ wa maitũ. Ngai amũrathime. Your Excellency, the President, the man lying here with us, Jack Reriani, was the eldest among the sons of the late Mother Kirigo and Mzee Nahashon Gachagua. He's a man that we all hold in the highest esteem as a family. Our parents, the late Mzee Nahashon Gachagua Reriani and his wife, Mother, popularly known as Maritha, were peasant farmers and ex-freedom fighters. And when they came from the forest, unlike today, they did not know about insurance. What they did about education, they came up with an insurance scheme to make sure that their children go to school. And that insurance scheme by my parents and no other people of that time was a masterstroke. What those parents would do is get as many children, educate a few, and the few to educate the rest. So my parents, we were 9 of us. And they tried so hard. They educated Jack Reriani and Governor Nderitu Gachagua and told them to educate the rest of us. Myself, my sister Lillian, who is in London, my sister Muthoni, who is here, we were handed over to Jack by my parents. This man paid my school fees from Form 1 to Form 6. And I'm so grateful to God because God gave me an opportunity to tell him thank you for educating me. When they came for our inauguration, Your Excellency, they stayed with me in Nairobi for 3 days, and I had an opportunity to thank him profoundly for having seen me through school on behalf of my parents who are lacking. And I feel that the opportunity I had to tell him thank you when he was alive is God who created for me that opportunity. I want to ask all of us, where we can, those who are able, take care of your siblings. See them through school, assist them in life. So as we escort my late brother, I have a debt of gratitude to him. And as a way of giving back, I'll make sure that his wife, who has been left behind, his children, Stephen and your kids, whatever God can help me to see you through, I will do it as a way of appreciation to my late brother who saw me through education. My late brother was also the head of our family, the Kirigo family. We were 4, now I'm left, and I'll do what I can in terms of providing leadership to our sisters and our children who have been left behind. And I ask our family to stay united. And we have accepted what has happened. We have taken a bit of hitting for the last 10 years or so as a family. But we are asking God no questions. Because all the difficult things have happened, God has equally given us so many other blessings. And therefore, we are not in a position to complain or ask any question. We have accepted the will of God. And all we have to do as a family is to stay united. And like our parents taught us, education, education, education. Let us educate our children. In a family of 9, We were seven graduates from parents who were peasants. They just knew that education is important. Alafu wakapanga hiyo insurance, unasomesha wawili, alafu wanasukuma wale wengine. I think it's a good concept. I think some of us were not very wise. When Wazungus came, they told us to get only two children, and we accepted. Looking back, in my case, I think it was foolish. Because when I sit in my house, it's a big house, my children are gone, I'm just here with Pastor Dorcas. If you leave a glass here, you come back after 2 months, you just find it there. Is that a home really? Hiyo hapana boma. So these are things that we did in those days of the 70s. Oh, family planning, nini, nini, nini. Tukasikiza hiyo maneno, tukafuata bila kufikiria. So we find ourselves in a situation that is not very nice. Your Excellency, on behalf of my family, let me thank you with Mama Rachel. I really want to thank you. You have been there for us. Anytime we have been in tears in this family, you always turn up with a handkerchief to wipe our tears. We have no words to say thank you. And the truth be said, from our relationship, you have become one of our family. You have become one of our family. We celebrate you, we cherish you, and we don't take that friendship for granted. The last time you came for my mother, you remember me telling you. And I told you in front of everybody that this family of Gachagua, we are honest people, we are people of integrity, and we value friendship. And I told you, if other Kenyans will betray you, that betrayal will not come from this family. We don't know betrayal. We are people who are true to friends. And that is why I, with my family, made a conscious decision to stand with you in very difficult circumstances, against all odds, against all pressure, against insurmountable challenges, because we are an honorable family. And I have told our children, I had a meeting with them last night, and I told them, because they are young people, integrity and being faithful to friends is an important ingredient in life. And I've guided these young people. I had a long meeting with them last night. And I told them, as long as they carry the Gachagua family name, they must remain true to friends. They must be honest people, and they must always stand with what they believe in. Your Excellency, in the family meeting last night, when we were discussing you and the role you have played in this family of holding us, holding our hand, always be there with us, I was given very clear and sufficient instructions by the family that I must serve you with loyalty and dedication. I was told by my family to give back to your support for this family, for your true friendship. In the duties you have given me to assist you in the management of the affairs of this great nation, they told me to work very hard to make sure I ease your work and I assist you to succeed. My family is of the opinion, and rightly so, that electing President William Ruto is not enough. President William Ruto must succeed and turn around this country. So I want to confirm to you, sir, that whatever duties you give me, I'll implement them with military precision. I'll be there and I'll do whatever you tell me to do so that this country that is pregnant with expectation, the people of this country, Your Excellency, have such high hope in your leadership. They have so much expectation. And I know that you must work very hard. And for you to succeed, those of us you have given a responsibility to help you, we must work equally hard. So I want to confirm before my family that I will not let you down.
I will do whatever it takes and will be there for you to give you the necessary support so that you are in a position to turn around the economy of this country and restore the dignity of our people. And for that, I ask my family and my people of Hiriga to continue praying for me to succeed in helping this great man. Finally, andũ a kĩrĩma mwĩ gũkũ, mwĩkuo, watu ya Mlima Kenya, nichukue nafasi hii kupongeza nyinyi kwa sababu mumetafutia jamii yetu heshima katika siasa ya Kenya. Hapo awali tulikuwa tunawekelewa fitina ya kwamba sisi ni watu ambaye tunajipenda, sisi ni watu ambao ni wa kutumia wengine, sisi ni watu ambaye hatuwezi pigia mtu mwingine kura ambaye hatoki hapa. Lakini nyinyi watu wa mlima, nyinyi ni watu ya maajabu. Nyinyi ni watu ya maajabu. I really want to thank you from the bottom of my heart. You don't know what you have done to our community. You have gotten us respect in Kenya for the next 200 years. That the people of the mountain are honest people. They are people of integrity. They are true to their word. And they are people who appreciate a good deed. Your Excellency, the people of this region did not vote for you because you supported President Uhuru Kenyatta. They did not vote for you because of the 10-10 fraud. No. They voted for you. They made a conscious decision that you have a plan, you have a program to turn around their lives and put money in their pockets. That is why they voted for you. Your Excellency, you have pronounced yourself very clearly that the way to go is to increase production in agriculture. Is to increase production in agriculture. And the people of this area are farmers. And they are coffee farmers, they are tea farmers, they are dairy farmers. And the program that you have is what mwiendeire nĩ yanyu, nĩ njega, nĩ kũruta wĩra, nĩ mũkũmĩiga mahoya-inĩ, nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra na mahoya, nĩ mũkũmĩrũgamĩrĩra ĩrute wĩra Kenya, ĩcenjie maica maitũ. Mwĩna ma nĩ gwĩka ũguo? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na andũ aitũ mũrĩ ega na mũrĩ a bata na mũrĩ a goro. Nĩguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Reverend Jesse Kamau, I want to thank you. When I said an invitation, you come and bury my brother, and you accepted. I was humbled. I'm always amazed by your clarity of thought. You have given us a very moving sermon like you have always done. We are truly grateful. And you always dignify our PCEA church. Let me thank the parish of Gorano and the Reverend Maina and Kiganjo Presbytery. You are always supporting this family. We want to thank you. Mary Catholic Choir, I want to thank you. Gogoro PCEA, you are the best. Victor's Chapel Praise and Worship, pongezi. Karatina Praise and Worship, you are always there for us. And Hiriga Secondary, thank you for coming. I know I promised you a gate, a good one. Money is there, Wamumbi will put up that gate for you. I've already told him. And when the president comes around to the Sagana State Lodge, I'll request him to come and take tea with you. With those very many remarks, it is now my honor and privilege to welcome the President of the Republic of Kenya, the one and only Dr. William Samoei Ruto.
Asante sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Mama Kevin, ndugu yetu Stephen, maaskofu wote pamoja na viongozi wetu wa dini, ndugu yangu Rigathi Gachagua na familia ya Reriani Gachagua kwa ujumla, watu wa kijiji hii hapa nyumbani, viongozi wote na wananchi wa Mathira na Nyeri, hamjambo? Hamjambo tena. Haya, keti tu chini, nitakuona baadaye. Haya, haya, asante, asante. Haya, asante sana. Haya, haya, tutakuona, tutakuona. Asante sana. Sawa sawa, hiyo ni sawa. Haya, haya, Mama Recho yuko hapo, atakuona. Sawa, ndio huyo hapo. Asante. Asante sana, asante sana. Thank you. Asante sana. Sorry, sorry. Asante sana. Huyo mama tutamshughulikia, asikuwe na wasiwasi. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi nataka kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia yangu, na nimeandamana na mke wangu Mama Recho yuko hapa, na nikisema nimeandamana inakaa kama ni maandamano. Okay, sio maandamano. Nimekuja na yeye ili tuweze kulete rambirambi zetu za pole kwa Mama Cecilia na watoto wake na kwa familia nzima ya Reriani Gachagua, kwa huyu ndugu yetu Jackson Reriani ambaye ametuacha. Poleni sana kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Tunajua ya kwamba yeye amekuwa ni mtu wa muhimu sana katika familia yenu. Vile tumeambiwa, alishughulika na mambo ya familia hii, alishughulika na mambo ya masomo ya familia hii. Mumesikia naibu wetu wa rais akisema alimsaidia kwa masomo ama kumlipia karo ya shule. Alifanya mchango wake kama Mkenya. Tumesikia mahali alifanya kazi. Tumesikia hata mara ya mwisho alikuwa anafanya kazi hapa ya kuhakikisha kwamba mambo ya irrigation katika mambo yetu ya kilimo. Kwa hivyo huyu ni Mkenya ambaye ametoa mchango wake katika familia na katika taifa lake. Ndio tumekuja hapa kwa kumuenzi na kumshukuru Mungu kwa kutupatia huyu ndugu yetu ambaye leo amesafiri. Poleni sana Mama Cecilia, pole my young man Stephen and your family. Poleni sana ndugu zetu wa Reriani Gachagua. Na pia Poleni watu wa familia hii na watu wa kijiji yetu hapa na watu wa Mathira na watu wa Nyeri. Kwa niaba ya serikali ya Kenya na wale wote wanaofanya kazi pamoja na sisi, tunataka tuwaambie poleni sana. Vile vile nimefika hapa mbali na kuleta rambirambi za Jackson, pia niwashukuru watu wa Mathira na watu wa Nyeri. Tulikuwa hapa mwezi mmoja iliyopita, tukakuja kwenu, tukaomba kura zenu, tukaomba mtusaidie, tukaomba mtuombee. Mimi nataka kwa niaba ya wale wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa niwaambie asante sana. Narudia tena kusema asante sana. Asante kwa kutuamini, asante kwa kujitokeza na kutupigia kura, asante sana kwa kufanya hiyo majukumu yote kwa njia ya amani. Ninyi kama watu wa mlima mumetuongoza kama watu wa Kenya kubadilisha siasa ya taifa letu. Sisi wote kama Wakenya leo tunaheshimika sana kitaifa na kimataifa kwa sababu ya vile tumepanga mambo yetu ya siasa kwa njia ambayo imetuweka pamoja na kwa njia ya amani. Mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Nyeri, watu wa Mlima Kenya na Wakenya wote kwa kuweka taifa letu mahali pa heshima, kwamba tumebadilisha siasa ya Kenya kutoka ile siasa ya zamani ya ukabila na mambo mengine. Leo tunapanga siasa kwa mpango, kwa sera na kwa amani. Na mimi nimebahatika nikachaguliwa rais pale ikiwa Kenya ni nchi ya heshima. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo heshima mumeweka kwa taifa letu la Kenya, nitahakikisha kwamba inadumishwa na hakuna mtu ataishusha ikuje chini. We have set a new standard for ourselves as a nation that we have changed our politics from the politics rallied around ethnicity to the politics about issues and about a plan. And today, Kenya has earned a place of respect in the community of nations as a country that can prosecute its affairs on issues and have peaceful elections where we vote and the next day we can go back to work. And I want to say that I will make sure that that place of respect where Kenya collectively, all of us, whichever way we voted, we have set for ourselves a place of respect. That place, I will make sure it doesn't come down, that Kenya continues to occupy a place of respect in the community of nations. Vile vile, mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kunipatia kanda ya wera. Hakuna vile mimi nitakosa kufaulu. Mimi nikiwa na mtu ya kazi na niko tajiri ya wafanyikazi, niko na watu wengi ambao mmenipatia, ambao watashirikiana na mimi Kutekeleza yale makubaliano tulikubaliana na nyinyi vile ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Nawashukuru sana kwa kunipatia viongozi wengi ambao tutashirikiana na wao ili kutekeleza majukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Vile vile mimi nataka niwaulize viongozi wote wenzangu, wakati tulienda katika uchaguzi tulikuwa na mkataba na hawa wananchi na tulikubaliana tunataka win-win. Wakati tumeenda uchaguzi, wananchi wa Kenya wametekeleza wajibu wao. Sisi tumepata, MCA amepata, Karanja na wenzake, wabunge wamepata, huyu Wamuyu na wenzake, Wamumbi na wenzake, senators wamepata, huyu Wamatinga na wenzake, governors wamepata, huyu Kahiga na wenzake, mimi Rigathi, Musalia tumepata. Sasa swali, wananchi wamepata nini? Sasa hapo ndio swali. So nawauliza ndugu zangu, tuwe waungwana vile vile. Vile wananchi wamekuwa waungwana, wametupatia nafasi ya uongozi, wametupigia kura, na sisi tutimize wajibu wetu. Hawa wananchi wanangojea sasa tutimize upande wetu, na mimi nataka niseme ya kwamba tuko na executive, tuko na legislature na tuko na mahakama zetu. Mimi naomba sisi wote tushirikiane ili tuweze kutekeleza yale yatakayofaa wananchi wa taifa letu la Kenya. As the executive, I want to commit we will do our bit. I want to ask the legislature to do their bit and our judiciary to do their bit so that we can transform our country together and serve the interests of the 50 million Kenyans, and especially those who voted for us. So nawauliza, kwa sababu yale mambo yote tulisema tayari tumeanza kujipanga. Hawa mawaziri wakifika ofisini, they know what to do. Kuna sheria tutapeleka bungeni, sheria ya mambo ya housing, kututafutia housing fund, sheria ya mambo ya kututafutia mambo ya savings, tutapeleka sheria mambo ya universal health coverage, tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months tutapeleka budget bungeni, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900, na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza, kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Saa hizi deni la Kenya limefika karibu trilioni 10, na ndio mimi nimesema juzi, budget hii tuliyo nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300, tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja, ili tupange kwanza, tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia, na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo, ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii gharama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. So mimi nawaomba ya kwamba kuna kazi, kuna kibarua tuko naye hapa mbele, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo kibarua tunatoshana naye. Hiyo kibarua tunatoshana naye. Tutafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba pale mwisho watoto wetu hawatarithi deni kutoka kwetu. Pale mwisho tufanye ile Biblia inasema kwa Methali. The Bible says a good man leaves an inheritance for his children children. It doesn't say a good man leaves a debt for his children. Kwa hivyo mimi nataka tushirikiane. Kuna sheria tutapeleka bunge. Mimi nawaomba wabunge wetu kutoka pande zote, tuko na jukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Nawaomba pia wale walio katika judiciary watusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba ile mipango yote ambayo inasaidia kupeleka taifa letu mbele lisiwekwe vikwazo na watu ambao wako na nia mbaya. Tunataka, we want to grow our country together. The executive has a role to play, the legislature has a role to play, the judiciary has a role to play. We must harmonize so that we can deliver prosperity to every Kenyan and make sure that our country moves to the next level. Maneno ya uchaguzi tumemaliza, mashindano tumekamilisha. Sasa ni nafasi ya sisi wote kuungana ili tuweze, wale wanaoendesha serikali waendeshe kwa manufaa ya Wakenya, wale walio katika upinzani wapange kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, kule mahakamani tupange kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, kwa sababu we are all serving the great people of the Republic of Kenya. So mimi nataka niwahakikishie safari tumeanza, vile mmesikia Wamumbi hapa akisema. Wakati tumefika ofisini tulikuta KDDA wameuliza mbolea na ilikuwa wauzie wakulima na shilingi karibu 6,000. Tumesema ipunguzwe, tumeweka pesa ya serikali mpaka shilingi 3,500 kwa sasa, lakini bado tunaifanyia kazi, tunataka ikuje mpaka shilingi 2,500 hapo, ndio wakulima wetu wote wa Kenya wapate mbolea kwa bei nafuu, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tumeanza mpango ya mbolea ya msimu ambao unafuata, and we are going to make sure that we support our farmers so that they can produce enough food for our country and we can eliminate the shame of hunger in the Republic of Kenya. So tutashirikiana pamoja na nyinyi, viongozi wote, MCAs wako na majukumu yao, wabunge wako na majukumu yao, na kila sehemu wako na majukumu yao, na sote tutafanya kazi kwa pamoja. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hiyo kazi tutafanya na bidii, tutafanya na kujitolea, kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Na vile vile, vile askofu wetu Jesse amesema, katika harakati hii na rais wetu Uhuru Kenyatta, tukashindana na former Prime Minister Raila Odinga na wengine wengi. Hawa sasa tumemaliza mashindano, Tunawapa heshima ambayo inawatosha kama viongozi ambao wametutangulia. And we are going to respect everybody because we want Kenya to be a place where every citizen feels they belong. Wale ambao watawachwa nyuma wakuwe kwa upinzani wataendelea kutukosoa, na sisi hatuna shida. Tunataka wasahihishe mahali wanaona iko kombo, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Sisi we are not averse to criticism and we are not averse to correction, and we want a good idea to give way for a better idea. So we are going to work together na tutashirikiana kwa sababu we want the best for our country. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana, nirudie tena, tuko na shukurani nyingi kwa sababu ya vile mulitushikilia, mkatuombea, mkatupatia kura zenu. Mimi nawahakikishia we will not let you down. Tutafanya bidii. Nataka pia kanisa lijue na dini kwa ujumla wajue ya kwamba tutafanya kazi na wao, tukiwatambua kama ni watu ambao wanatuombea, ndio tuweze kuwa katika mpango na mapenzi ya Mungu. That is our commitment. So nimeshukuru sana, nimewashukuru sana. Mambo ya barabara, huyu kijana atakuja, nitaongea na yeye. Mambo yenu ya maji, mambo yenu ya kilimo, na mimi nataka niwaulize magovernors. Saa hizi tunapanga mambo ya mbolea. Tukilete mbolea mpaka Nyeri hapa, sasa nyinyi magovernors mchukue kutoka hapo mpeleke mashinani, mtafute kila ward huko, mpeleke hiyo, msongeshe hiyo mbolea. Na pia tunataka kuwapanga wakulima kwa cooperative, kwa sacco na any other organization. Tutakuwa na waziri ambaye atahusika na mambo ya cooperative na mambo ya SMEs, na tutakuwa na waziri ambaye atahusika na mambo ya trade na mambo ya investment na mambo ya industry. Hiyo yote tutaunganisha kwa sababu tunataka mambo ya value addition, agro processing na industrialization, ndio wakulima wengi wapate dhamana kwa yale mazao wanaweka. Leo asubuhi nimefanya mkutano ya mambo ya value addition ya mambo ya kahawa na chai, kwa sababu that is the route we want to go. Sisi ndio tunauza chai nyingi dunia mzima, na wakulima wetu lazima wapate mapato ya sawa sawa. So we are already discussing na waziri wetu wa kilimo yuko hapa kwa mapenzi ya Mungu, Bwana Mithika Linturi. Hawa wakulima wanataka pesa iongezwe kwa mapato yao. Hiyo dola 2 wanapata saa hizi 2 point something, ikifika hapo 5 6 ndio wataanza kuzoea sasa mambo imekuwa sawa sawa. So we are going to work together and I want to assure you that Mungu atatusaidia so that we can change our country. So asanteni sana kwa kutupokea hapa nyumbani. Tunawapenda sana, tunawatakia heri na baraka ya Mungu, na kwa pamoja tutafaulu kama Wakenya. Nataka niwaambie viongozi wetu wa dini, Biblia inatufundisha ya kwamba msichoke kutenda mema. Please continue to pray for our country. Muendelee kutuombea ndio tuweze kufaulu kama taifa. So asanteni sana na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Asante, niombe tuketi kwa heshima.
Niombe sana kwa heshima, tukiondoka hapa baada ya maombi ya mwisho, na kwa niaba ya familia niombe, pahali tunaenda kumlaza ndugu yetu pana upungufu wa nafasi, na kwa heshima vile familia wamefanya, wametuwekea TV hapa ndani, hata tukiwa hapa tutakuwa tunafuatilia yale yanaendelea pale kwenye kaburi. Kwa hivyo niombe familia ya Gachagua, viongozi tano wa kanisa wale wataongoza hapo peke yao, na ujumbe kidogo wa Mheshimiwa Rais, ndio tutaweza kufuatana kwenye kaburi, wengine tutaweza kufuatilia kutoka hapa, na niombe sana kwa heshima. Kanisa, tuendelee na maombi ya mwisho.
Pale kwa kaburi tutaandamana na the two former moderators of the General Assembly, the Presbytery moderator, then the Mount Kenya Legion chairman, and one bishop kutoka iliitwa ni Hapeka ama kitu ya huyo andamane na sisi. So thank you so much. I will invite the former moderator JC to give us benedictions, because we will not be able to come back here again before we leave this place. And all the clergy will also join us as we give the benediction. Kindly, let's be upstanding.